Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia afya njema na leo tukawa tumekusanyika katika aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama inavyojulikana ni kwamba Ramadhani imeisha au tuseme inaishia leo mchana huu. Huu mchana wa leo ndo tunamalizia Ramadhani, haina mushkeli wala haina kelele na mtu yoyote. Ikiingia magharibi tumemaliza Ramadhani, na kutoka sasa hivi kwenda magharibi zimebakia saa chache tu, saa chache sana. Sasa hivi ni saa 6 hii, lakini kwenda saa 12 tuseme zimebakia saa 6 nyingine. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atubariki katika funga ambayo tumefunga mwezi mzima, na Mwenyezi Mungu atupe ile baraka na lengo lililokusudiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, mfunge Ramadhani ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo kubwa kumbe ni kuwa wacha Mungu. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa hili kusudio alilolikusudia Mwenyezi Mungu, insha Allah ithibiti ndani ya mioyo yetu kwamba ni kweli tuwe wacha Mungu. Na kwenye ucha Mungu ndio kunapatikana yote mabwana. Ukiitaka ya dunia utayapata ndani ya ucha Mungu, na ukiyataka ya akhera utayapata ndani ya ucha Mungu. Kuna siri kubwa hapo Mwenyezi Mungu kaificha. Ni lazima upite katika mapito yale yale waliopita wacha Mungu, na wewe utakuwa mcha Mungu. Wacha Mungu waliopita huko nyuma walikuwa wakifunga sana, wakiswali sana, wakitoa sadaka zao sana, wakitekeleza wajibu wao ipasavyo, mpaka wakafika kwenye hiyo daraja ya uchamungu. Mlango huo haujafungwa bado, mlango uko wazi huo. Kila mtu anayekwenda kugonga anataka kuingia kwenye uchamungu atafunguliwa aingie. Je, uko tayari na wewe kugonga mlango huo ufunguliwe uingie kwenye uchamungu? Jibu lake unasema ndio. Basi kama ndio, ni lazima ujichunguze nafsi yako, ni nini unafanya katika maisha yako, ni kipi kizuri unachoishi nacho. Hapo ndo kwenye siri kubwa hapo ya uchamungu. Ujichunguze wewe mwenyewe, ni jambo gani unaishi nalo, ni jambo gani zuri ambalo linampendeza Mola wako, hilo ndo uishi nalo. Na ukigundua kwamba kuna mawili matatu yanampendeza Mwenyezi Mungu, basi yashike hayo na usiache. Na ukigundua kuna moja au mbili ambayo hayamridhii Mola wako, achana na mambo hayo. Hapo ndo kwenye siri ya uchamungu. Usijali zuri lile ni dogo au ni kubwa, hata ule ubaya pia usiuangalie kwenye udogo wake. Ubaya uangalie kwenye nani amekataza. Na insha Allah taala tukifika kwenye hali hiyo, Mwenyezi Mungu atatuweka kwenye nafasi nzuri. Waislamu, masikitiko ni makubwa kuwa Ramadhani inatuacha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema, lau ya'lamu nnasu ma fi Ramadan min al-yumni wal baraka latamannau an yakuna haulan. Bwana anasema lau kama watu wangejua ni mambo gani yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni faida ngapi zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lau kama watu wangejua, min alyumni walbaraka, miongoni mwa neema na baraka zilizowekwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lau kama watu wangejua, latamannau an yakuna haula, wangetamani hii Ramadhani ingekuwa mwaka mzima, ingekuwa ni mwaka mzima. Lau kama tungekuwa tunajua, tungetamani hivyo na tungeona raha, lakini kwa vile hatujui, maskini mtu anaona siku 30 au 29 kama vile amebebeshwa mzigo mzito. Pale tulipoanza Ramadhani kuna mtu mmoja akaandika kibonzo kwenye FB, anasema leo tumeshafunga moja, Idi itakuwa baada ya siku 29. Yeye anaangalia Idi kwamba zimebaki siku 29 kuingia Idi, lakini ilivyokuwa kabla ya Ramadhani ilikuwa hakuandika habari hii kwamba sasa Shaabani imekwisha, imebakia siku kadhaa kuingia Ramadhani. Hakuandika. Ni kuonesha kwamba huyu mtu anafurahia sana sikukuu, anafurahia Idi kuliko ni mfungo wa Ramadhani. Hii nayo ni hasara moja. Hatuwezi kuzuia Ramadhani isiishi, kuzuia hatuwezi, sababu mfumo alioweka Mwenyezi Mungu ni kwamba siku zinakwenda kila siku. Tumekubali, lakini bado tunasikitika ni kwamba tumepitwa na mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nia zetu njema, Mwenyezi Mungu atulipe. Hadithi nyingine akasema, lau ya'lamu al-ibadu ma fi Ramadhan, lau kama waja wangejua mambo matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannat ummati an takuna sanatu kulluha Ramadhan, umati wangu ungetamani wote kwamba mwaka mzima iwe Ramadhani. Na kweli Ramadhani ina raha yake. Watu wanakuwa na huruma sana ndani ya Ramadhani, watu wanazidisha upendo ndani ya Ramadhani, watu wanazidisha ukarimu ndani ya Ramadhani. Kuna mambo mengi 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 ukiyaona kwa dhahiri hivyo unaona kabisa kwamba Ramadhani imekuja na kheri. Sasa Ramadhani ikitoka, basi utaona mabadiliko, tumerudi kule kule. Sasa kule tusirudi mabwana. Hii Ramadhani iwe kama ni somo, kama ndio darasa. Tumejifunza mengi katika mwezi mtukufu. Yale tuliyojifunza yaliyo mazuri tuendelee kuishi nayo. Ulikuwa roho yako ina huruma sana, endelea kuwa na hali hiyo. Roho yako ilikuwa ina upendo sana kwa wenzako, endelea kuwa na hali hiyo. Basi na mengine yote yaliyokuwa mazuri jaribu kuishi nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika hadithul Qudsi kwamba qala Allahu azza wa jalla, kullu amali ibni adama lahu illa siyam, kwamba amali zote za mwanadamu anazozifanya zake mwenyewe isipokuwa siyam, na hakusema saumu, illa siyam, isipokuwa saumu. Tukisema siyam ni jamu ya saumu. Sasa ikiwa ni jamu ya saumu, maana yake anachokusudia hapa, funga ziko nyingi. Kuna funga za faradhi, kuna funga za sunna. Hizi zote hizi Mwenyezi Mungu anasema hizo ni zangu. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika funga haswa hii ni yangu mimi. Mtu akifunga hafungi kwa ria hata siku moja, haiwezekani. Kwanza Ikiwa kuswali, mtu anaweza akaswali kwa ria ili watu wamuone au watu wamsikie. Ikiwa ni adhana, mtu atasoma adhana atairemba kweli kweli ili watu wamsikie, watu wamuone, watu wamjue kwamba huyo ndo fulani leo amesoma adhana hiyo. Kama ni qiraatul Qur'ani, vile vile mtu anaweza akasoma kwa majigambo, kwa madaha, ili nini? Watu wamuone, wamsifu, wamsikie. Lakini saumu hakuna mtu anayefanya hivyo. Hata ukijaribu sasa hivi hutaweza. Eti umefunga alafu tena watu wakujue kwamba wewe umefunga, hakuna hiyo. Ila ukisema bwana, usinitukane sasa mimi nimefunga, hapa umesema, lakini hukumuonesha yule mtu kuwa wewe umefunga, ila umesema kwamba wewe umefunga. Funga haionekani. Funga ni kitendo kilichoko baina yako na Mola wako. Unaweza ukaingia ndani ukajifungia, ikisha ukapiga vitu vyako, chai zako, ukapiga sambusa zako huko mwenyewe, ukatoka ukasema nimefunga. Watu watakusikia kuwa umefunga, lakini bilhakika wewe hujafunga. Siri ile anaijua Mungu peke yake. Baina yako na Mungu pana siri ya saumu. Sasa akisema hivi Mwenyezi Mungu kwamba saumu ni yake yeye, anakusudia nini Mola wetu? Anachokusudia kwamba ibada hii haitolewi malipo na yeyote yule, hata kimaandishi. Kama vile ibada nyingine tunaambiwa kwamba ukipiga mswaki unapata thawabu kadhaa, lakini ukiswali rak'ataini qabliya unapata thawabu. Malaika wanaandika, malaika wanarekodi. Ila siyam, isipokuwa saumu tu, hii anashughulika nayo Mungu mwenyewe. Hii haina malaika hii kupitia hii anashughulika nayo mwenyewe. Akasema wa ana alladhi ajzi bihi, na mimi ndio ninayetolea malipo yake. Kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi inatisha, inatisha kweli kweli. Anasema mwanadamu anafanya ibada, lakini ibada atakayoifanya inatoka kama kiumbe, afu inakwenda mpaka wingu wa kwanza. Ikifika hapo wingu wa kwanza, inafunguliwa mlango, afu inaangaliwa, inachekiwa, yani hii ibada sahihi au si sahihi, imetakata au imechafuka. Pale wanaipitisha, pitisheni hiyo nzuri hiyo. Ikifika wingu wa pili inakaguliwa tena, wanaikagua kila upande, wanaona lakini hapa mbona kama kuna giza giza hapa, lakini haidhuru, weupe ni mwingi, pitisha. Inapita mpaka wingu wa tatu, mpaka wingu wa nne, mpaka wingu wa tano. Wengine haifiki huko, wengine ikifika hapo wingu wa pili tu inarudishwa, wengine ikifika wingu wa tatu inarudi, lakini kuna wengine inakwenda mpaka inafika wingu wa saba. Ikishafika wingu wa saba, malaika wanaikagua sasa, wale ndio wakaguzi wa mwisho, wanaikagua kipengele hadi kipengele. Kama ni swala basi itakaguliwa mpaka vitu vidogo vidogo vyote, halafu inaonekana iko sawa. Wana yule mkubwa malaika pale anaruhusu, apitisheni iende kwa Mola, inapitishwa kwenda kwa Rahman. Wala huduwiyun kaduwiyi nahli, inakwenda na mvumo mkubwa kama vile mvumo wa nyuki vile wanavyopita. Ikifika mbele ya Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema rudisheni hii, rudisheni hii mbovu, hii rudisheni. Malaika wenyewe wanashangaa, ya Rabbi, imepita huko ilikopita. Nimesema rudisheni, ile inarudishwa. Na tena ikifika na agizo pia, kunjeni, kunjeni, ikunjeni, Kama nguo kumpiga ninayo mwenyewe usoni. Hapa unapata kujua ni kwamba kumbe kuna tatizo kubwa liko ndani ya ibada. Ibada ukiifanya halafu haina ikhlas, ibada umeifanya kwa ajili ya fulani ya kuone, ibada umeifanya kwa ajili ya fulani ya kusifu, ibada umeifanya kwa ajili ya fulani iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Hawa wote hawa ni watu, na hili ndilo linalokuchafulia ibada yako. Tayari ikienda itapita itapita itapita, lakini itafika mahala itarudishwa. Ni sawa sawa na sifuri, hujafanya chochote. Lakini kibaya zaidi ni kwamba ile ibada yenyewe kupigwa nayo usoni, hiki ndio kibaya zaidi. Unaonaje kama vile mtu umempelekea zawadi nzuri, wewe umeiona ni nzuri, ukaisifu, ukaipamba, ukaipiga na manukato na nini, ukampelekea, nimekuletea zawadi, akaipokea, akaiangalia, afa akakupiga nayo usoni. Fedheha hii wewe unaionaje? Hata kama uko peke yako utafedheheka. Sasa ibada tukizifanya tuzifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mungu anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika funga ni yangu na mimi ndio naitolea malipo. Muda ukifika uniambie. Wasiyamu junnatun, na funga ni kinga. Funga inamkinga mtu na moto. Funga ya aina yoyote ile, iwe ya sunna iwe ya faradhi, inamkinga mtu na moto. Sasa ikifika siku ya saumu ahadikum, ikifika siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, basi ile funga asiiletee vurugu na wala asiharibu. Ikiwa umefunga funga yoyote ile, ile funga yako usiiletee vurugu. Kuiletea vurugu maanake ni kuiletea vitu ambavyo havistahili ndani ya saumu. Wala yaskhab, na wala usiharibu. Kuiharibu ni kuisababishia ile amali yako ikabatilika. Hapa mbele ndo akasema fa insabahu ahadun au qatalahu falyakul inni saim, na pindi ikitokeza mtu amekutusi au amekupiga pasipokuwa na haki ya aina yote, jibu lake wewe umwambie mimi nimefunga. Ili nini? Asizidishe kile anachokifanya ukaiharibu ile funga yako. Make moyo nao ni moyo, unaweza ukapigwa kofi la kwanza ukaikumbuka hadithi hii, ukasema tuliambiwa nimwambie huyu bwana mimi nimefunga. Ukamwambia bwana, haya mambo unayofanya sio haya, mimi nimefunga bwana. Kama umefunga sasa, ngoja nikuonesha. Akapiga ya pili tena, ba funga vizuri. Tayari hapa roho inaweza ikaharibika, akili inaweza ikapaa ikaenda mbali, ukaja ukatoa majibu makubwa kuliko yale. Tayari funga ipo, funga tayari imeshapotea, lakini umesababishiwa hiyo. Naam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume Mwenyezi Mungu anasema, na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la khalufu fami saim atyabu inda Allah min rihi lmiski, harufu ya kinywa cha mfungaji. Kinywa cha mfungaji ikifika kwenye saa 5, saa 5, saa 6 huko saa 7 kwenda saa 9, kinywa kinatoa harufu ambayo si ile ya kawaida tulizoea. Ni kwa sababu gani? Kinywa kina mazoea ya kupitisha mate na kukisafisha kinywa kwa kutafuna vitu mbalimbali. Mara umeshika hiki umeonja kidogo, mara umeshika kile umeonja kidogo, kinywa kinasafika. Lakini kwa vile hujapata kula kuanzia usiku mpaka saa 4, saa 5, saa 6, tayari kinywa kinaleta mabadiliko, ile harufu bado haitoki.
Kwa maana hiyo, harufu hii watu huwa wanaizingatia, kinywa cha fulani bwana kinatoa harufu mbaya. Mtume anayesema hivi, hiyo harufu mbaya mnayoisikia hiyo, mnayoinusa hiyo, ni atyabu inda Allah, ni harufu njema sana mbele ya Mwenyezi Mungu, min almiski, kuliko ni manukato yanayoitwa miski. Miski katika kipindi hicho ndio ilikuwa manukato ya grade 1. Hakuna tena manukato mengine yaliyokuwa bora kuliko miski. Japo sasa hivi kuna manukato mengine yapo yanazidi miski. Kuna miski ziko humu madukani humu, miski nyingine fake, sio zile za ukweli, lakini ukiipata ile ya ukweli yenyewe miski ni mujarab sana. Naam, baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia kuhusu habari ya funga ni yake, na sisi tufunge kwa ajili yake, na leo tunamalizia muda masaa haya yaliyobakia tumalizie kwa ajili yake. Sema amin. Amin. Funga ya Ramadhani ni nguzo moja katika nguzo ya Uislamu. Ni nguzo moja katika nguzo ya Uislamu. Na nguzo za Uislamu tunasoma zipo tano. Usiseme nguzo za Kiislamu, sema nguzo za Uislamu. Uislamu. Sasa nguzo za Uislamu ziko tano. Moja katika hizo nguzo tano ni hii kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu nguzo inayofuata mbele yake ni zaka. Nguzo hizi mbili Mwenyezi Mungu ameziweka pamoja kwenye Ramadhani na zaka, hapa ameziweka pamoja. Ukimaliza tu mfungo wa Ramadhani, basi unatakiwa utoe zaka. Zaka hii inaitwa zakatul fitri. Jana nilikuwa nikisema sema hapa, lakini bahati wengine hawakuwepo. Leo niirudie tena kwa wale wasiokuwepo kwamba zakatul fitri ni zaka kama vile tunavyosoma zakatul mali. Kuna zaka ya mali na kuna zaka ya mwili. Zaka ya mali ndio kama vile fedha, dhahabu, hii ni mali. Lakini pia kuna zaka ya mifugo, mfano ngamia, ng'ombe, mbuzi, akina kondoo hao wakifikia idadi yake iliyokusudiwa unatakiwa utoe zaka. Hata fedha na dhahabu ikifika kiwango chake unatakiwa utoe zaka. Lakini mwili pia nao unatakiwa utolewe zaka. Ni nani huyu anayetakiwa kutoa zaka ya mwili? Ni Muislamu peke yake. Asiyekuwa Muislamu, hii zaka hii yeye haimuhusu kutoa wala haimuhusu kupokea. Sasa Ramadhani leo ndio tunaimaliza. Kwa hiyo kila mmoja akumbuke kwamba kuna nguzo hii ya zaka. Zakatul fitri ni zaka ya mwili. Kwa maana hiyo kila mwenye mwili, awe ni mtu mzima, awe ni kijana, awe ni mtoto, hata aliozaliwa leo, ikiingia kesho atolewe zaka. Asubuhi kabla ya kuswali Idi, uwe zaka yako umeshaitoa tayari. Zaka tunatoa kiwango gani au chakula gani? Zaka tunatoa chakula kinacholiwa sana ndani ya mji. Ndani ya mji wetu huu tulionao tunakula sana mchele au tunakula ubwabwa. Kwa hivyo mchele ni kilo 2.5 utoe kwa ajili yako, kilo 2.5 utoe kwa ajili ya mke wako, kilo 2.5 utoe kwa ajili ya mtoto wako na wale wote wanaokuzunguka katika familia yako ambao wanakutegemea wewe, hawa itabidi uwatolee zakati. Kuna mtu mwingine anakutegemea wewe, yuko ndani ya familia yako, lakini sio Muislamu. Huyu tunamsema Tumwache, hatumtolei zaka, sababu hata yeye mwenyewe hatakiwi kutoa zaka, haimuhusu zaka sababu yeye si Muislamu. Zakatul fitri tukisema kilo 2.5, kilo 2.5 za mchele. Kilo 2.5 inauzwa shilingi ngapi shehe? Kilo 2.5 mchele mzuri ule ambao unapendeza kumpa Mungu, mchele mzuri unapendeza kumpa Mungu ni mchele unauzwa shilingi 3,000. Mchele huu kilo 1 shilingi 3,000 ndio unapendeza kumpa Mungu, mchele mzuri. Hata ukipewa wewe pia na utaridhika. Kuna michele mingine iko nyingine inaitwa bambu, mchele unaitwa bambu, hata kwa vitumbua haufai. Sasa mchele huu ndio unaenda kuuchukua unampelekea mwenzio zakatul fitri, akafanyie nini? Na mwenzako sikio, panatakiwa kila nyumba ya Muislamu paonekane panaliwa chakula kizuri siku ya Idi. Mabadiliko lazima yawepo, na Uislamu unaangalia hilo la mabadiliko ya kheri, mabadiliko mazuri, mabadiliko ya furaha ndani ya jamii ya Waislamu. Kilo 2.5 anayefaa kupewa sio kila mtu, kwamba labda una jirani yako lakini ni Mkristo, una jirani yako Myahudi, una jirani yako Majusi, una jirani yako haswali swala tano, Muislamu lakini haswali swala tano. Hawa niliokutajia ni marufuku kuwapa zaka yako, hata kama awe mpenzi wako wa kiasi gani, madamu tu si Muislamu. Basi kwenye zaka hapa kwanza tuachane, tutapeana mambo mengine mengine kwa mambo mengine, lakini sio kwenye zaka. Tukimaliza mfumo wa zaka huko mbele tutapeana zawadi, tutapeana, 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 hilo halina shida. Muamala mzuri na watu haukatazwi, ila katika ibada. Hakuna ibada ambayo mtu asiyekuwa Muislamu eti akakwambia wewe leo twende kanisani tukaabudu kidogo, alafu kesho Ijumaa na mimi nitakuja msikitini tukaabudu wote. Muamala kama huu haupo katika dini yetu. Dini yetu sisi ni moja tu, aabudiwe Mungu mmoja tu. Sasa zakatul fitri hapewi tajiri. Jana nilizungumza hili, hapewi tajiri. Tajiri wa nini? Maana utajiri nao uko namna nyingi bwana. Kuna mtu mwingine tajiri wa ndevu, ana ndevu nyingi, tajiri huyo. Kuna mtu mwingine tajiri wa pesa. Kuna mtu mwingine tajiri wa watu kama mimi. Mimi ni tajiri wa watu, na watu hivi tena hapa sijawaita wote, nikiwaita wote njooni, huu msikiti hautoshi. Tajiri wa watu. Yule asiyefaa kupewa zaka ni nani? Sema tajiri asipewe zaka. Tajiri wa nini? Tajiri wa mali, sio tajiri wa watu, wala sio tajiri wa maneno. Kuna mtu mwingine ana maneno, akianza kuongea anaongea asubuhi mpaka jioni, hachoki, hamezi mate. Huyu ni tajiri, lakini tajiri wa nini? Wa maneno. Sasa sharifu pia naye apewi zaka. Sharifu tanuia razi kidogo, tunawasema leo masharifu hawapewi zaka, na hili kalisema Bwana Mtume. Siku moja Nana Aisha radhiallahu anha alikuwa na rafiki yake, swahiba wake. Yule swahiba wake alikuwa ni mtumwa yeye. Sasa alipewa zawadi, alipewa zaka. Yule bibi yule alipewa zaka, lakini namna ya kuipika ile zaka, ile chakula ile, yeye kule hana mipangilio ya motomoto, majiko majiko haya, ikabidi achukue kile chakula aende nacho kwenye nyumba ya Mtume kwa Bibi Aisha. Alipofika kwa Bibi Aisha akamweleza, bwana, nimekuja na chakula hiki, nimepewa zaka na kina fulani, sasa naomba nije nikipikie hapa. Akamwambia marhaba, jiko hilo hapo. Yule mama kaingia jikoni kupika.
Wakati anapika pika, Mtume kaingia. Alipoingia akaona kule jikoni kuna fuka fuka moshi kidogo, akajua leo mambo mazuri. Sasa wakati amekaa Mtume amepumzika, Bibi Aisha anamletea chakula, lakini chakula kilicholetwa sio kile kilichopikwa na yule mama, chakula alichokiandaa yeye cha kwake. Akampelekea mzee na maziwa kidogo, lakini vile vilivyoletwa sio vya kupikwa, kwa maana kuna vyakula vingine huwa havipikwi. Hiki hakijapikwa mbona? Akamuuliza Aisha, mbona nilikuona kule jikoni kama kuna fuka fuka na harufu nzuri ya nyama, hii msosi uko wapi? Hiyo supu hiyo? Akamwambia, ya Rasulullah, wewe mtume, wewe huli zaka wala wewe huli sadaka. Sasa ile nyama ililetwa na yule bibi, lakini yule bibi amesema amepewa ile ni zaka. Aha, Akamuuliza sasa, ile zaka kapewa rafiki yako au kapewa mtume? Anasema kapewa yule. Kama kapewa yule, alafu yeye aweze kutupa sisi zawadi? Inawezekana. Akamwambia, mwambie alete zawadi. Ikaenda ikachotwa kidogo pale, sasa nampelekea mzee, anasema muongeze, muongeze, muongeze. Mzee akapelekewa pale akafuta. Lakini hapa unasoma kitu ni kwamba hata mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi analijua hili la kwamba masharifu hawa hawali sadaka wala hawali nini zaka. Sasa kwenye zakatul fitri tunasema hawa hatuwapi, sio kwa nia mbaya, hatuwapi kwa nia nzuri tu, na hiyo nia nzuri babu yao ndio anaijua, sasa ndio aliokataza. Kwa hivyo, na mtu asiyeswali swala tano pia naye usimpe zaka yako. Kuna mtu yuko anaishi vizuri tu na wewe, hana ugomvi na wewe, hana ugomvi na Waislamu, na yeye jina lake Muislamu, lakini kwenye kuswali hapa amekuwa mtihani, hataki kuswali. Zaka yako usimpe huyu. Na hii itakuwa ni fundisho moja, adabu, kwamba ajijue kabisa kwamba mimi hapa natolewa sasa kwenye Uislamu. Waislamu wanapewa mambo ya kheri kama hivi ndani ya siku nzuri kama hivi, mimi nanyimwa. Kwa nini nanyimwa? Kwa sababu tu siswali. Hasa huenda Mwenyezi Mungu akamfungua kichwa chake naye akaanza kuswali. Kwa maana hii tuseme kwamba wale ambao bado hawajabahatika kutoa zaka ya fitri, basi inshallah wafanye hivyo mapema kabla ya kuswali Idi. Idi tutaswali kesho asubuhi saa 2 kamili, saa 1:30 Saa 1:30 Saa 1:30 tutaswali Idi hapa. Sasa ukijichelewesha chelewesha ili upate kudandia usimame mlangoni, tuna ile sunna ile ambayo huswaliwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kafarata lima fatani mina sala. Sunna ile ni kafara ya kufuta madhambi yaliyojiri katika uachaji wa swala. Unakuwa mwanadamu unaishi, mara nyingine unapitiwa, mara nyingine unasahau, mara nyingine inakuwa masababu yanakuwepo mengi tu, mpaka unajikuta muda wa kuswali umepita na sasa umeingia muda mwingine. Hili ni tatizo sasa, na lina dhambi ndani yake. Sasa pana namna hii ikatuwekea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na swala iswaliwe Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani mpaka Ramadhani, tena Ijumaa ya mwisho mpaka Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Ijumaa iliyopita tuliswali kwa wasiwasi huo kwamba inawezekana ikawa hii ndio ya mwisho, lakini haikuwa ya mwisho. Lakini ile kauli ya kwamba Ijumaa ya mwisho ndio leo. Kwa maana hiyo leo tutaiswali, hatusemi kwamba tunairudia. Leo ndio tunaiswali kwa sababu leo ndio Ijumaa ya mwisho. Kwa maana hiyo baada ya alasiri tukutane hapa tuje tuiswali, na kama sio umepata dharura labda hukufika, basi huko huko uliko Swali huko huko, kama uko nyumbani, kama uko wapi, ukipata muda tu wa kuiswali swali. Unasoma ukisoma hapa unasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wala dhalin. Ukimaliza unasoma sura gani? Inna anzalnahu 15. Ukimaliza inna anzalnahu 15 unasoma inna a'tainaka alkauthara mara 15 vile vile ukiwa umesimama hapa. Alafu utakwenda utarudi, ukisimama tena mara ya pili visomo ni hivyo hivyo, utakwenda rakaa ya ukirudi kisomo ni hicho hicho, na utaenda rakaa yako ya nne, ukirudi hapa utasoma hivyo hivyo alhamdu. Ukimaliza alhamdu utasoma inna anzalnahu hiyo, ukimaliza utasoma inna a'tainaka alkauthara mpaka umalize mara 15. Lakini tahiyatu inakuwa moja. Swala yenye rakaa nne, swala yoyote ile yenye rakaa nne, kama inaswaliwa mchana na swala yenyewe ni ya sunna, basi itaswaliwa kwa tahiyatu moja. Naomba nirudie hapa. Ikiwa mtu anaswali swala ya sunna na swala yenyewe ya sunna ina rakaa nne, basi tahiyatu yake inakuwa moja. Lakini kama inaswaliwa mchana, kama inaswaliwa usiku, rakaa zake ni mbili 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 mpaka unamaliza, hata kama zikiwa rakaa 50 hata 100. Naomba hili lipokelewe hivyo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuweza kukabiliana na mazuri yote haya. Lakini pia leo Ijumaa, na utaratibu wetu wa Ijumaa ni ule ule.